Hello, mambo vipi? Hii ni Asili Yetu TV tena kiganjani mwako, ambayo inakusogelezea fursa wewe ya kutizama kipindi hiki cha Harakati na Vijana. Harakati na Vijana ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji ya kutizama vijana wenzako wanajishughulisha na nini na wananufaika vipi na shughuli wanazozifanya. Basi mpenzi mtazamaji, kaa kwenye skrini yako na kuomba usisahau kuingia YouTube katika chaneli yetu inayoitwa Asili Yetu TV. Subscribe and comment. Karibu sana. Kama nilivyokuambia mwanzo wa kipindi hiki kwamba tunakusogezea kijana hodari mtanashati ambaye amejikwamua kidogo kwenye maisha. Tunakusogezea kipindi hiki ili ujue kuwa alianza vipi na ananufaika vipi na kitu anachokifanya. Karibu. Kipindi kiko hewani hivi sasa. Watazamaji wa Asili Yetu TV wanatamani kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Ya, naitwa Nico Rafael, ni mjasiriamali, pia ni fundi simu na baadhi ya vitu vingi vingi vya electronics.
Okay, Nico, kama ulivyojitambulisha, watazamaji wanapenda kujua kuwa wewe ukiachana na shughuli ya fundi simu pia na ujasiriamali unajishughulisha na nini kingine?
Ya, ni maisha yangu yote kwa sasa najishughulisha na ufundi simu tu pamoja na ujasiriamali ambao pia nauza bidhaa zinazohusiana na simu na vitu vingine vingine vya electronics. Kwa hiyo ndio shughuli yangu kubwa, sina shughuli nyingine tofauti na hiyo.
Okay. Nico, kwa watu vijana wanaokufahamu na watu wengine wanakutizama kama wewe ni kijana mpambanaji sana. Ni kijana ambaye unaweza ukawa mfano kwa vijana wengine. Lakini changamoto ya vijana wengi wamekuwa hawajui na hawawezi wataanza vipi. Wewe ungewapa kidogo mwanga, ulianza vipi na unanufaika vipi na shughuli ambayo unaifanya?
Yeah, of course ni kweli kuanza ni kazi ngumu, hususa usipoanza. Kikubwa inabidi uanze. Yaani hiyo usipoanza kweli hutakuja kufanikisha jambo lako lolote lile. Mimi nilianza kitambo kidogo na sikumbuki sana, ila nilianza kwa mwanzo mgumu sana. Nilikuwa nina 100,000 tu mkononi ambayo sikuwa na kitu kingine tofauti na hiyo 100,000 ambacho mfano nyumba ama ofisi sikuwa nayo. Ila nilikuwa na 100,000 na ilibidi nianze kufanya kazi ya ufundi. Kwa hiyo mimi nilianza na 100,000, sina kitu, na nimekuwa mgeni Igawa ndo nafika kwa mara ya kwanza. Sina chumba, ila nilifikia kwa kakaangu, maana kakaangu alifika huku kwanza. Yeah, nilifikia kwa kakaangu ndo ni wakati huo nina hiyo 100,000. Na namwambia kaka, nimekuja kufungua ofisi Igawa ila nina 100,000. Kwa hiyo sielewi chumba cha kukaa itakuwaje ama ofisi itakuwaje. Kwa hiyo mimi nilikuja na 100,000, ila kwa kuwa nilikuwa nataka kuanza na nikaanza nikafanikisha. Mpaka leo ninakuwa na ofisi kama hii na mtaji mkubwa then na wateja wengi, lakini nilianza na 100,000. Yeah.
Nico, wewe ni fundi. Lakini kwa jinsi tunavyojua fundi aidha amesomea au ana idea, alianzisha mwenyewe idea ya kitu anachokifanya. Wewe uliwezaje kuwa fundi na ulipata wapi idea ya kuwa fundi au uliwaza nini mpaka ukaamua kuwa fundi?
Okay, ufundi bwana, kwa hapa Bongo na East Africa kwa ujumla, kwa uzoefu wangu unavyojua, ufundi upo wa aina nyingi, ila ufundi wetu sisi mafundi redio, fundi simu, bora kidogo mafundi magari, kuna VETA hizi zinafundisha umakenika, lakini ufundi simu, fundi redio yoyote yule hakuna shule. Lazima uwe na idea ya ufundi then utaanza. Mimi mwenyewe nilikuwa na idea hiyo ya ufundi toka zamani. Yeah, yani na sikujua kama nitakuja kuwa kweli kuwa fundi, lakini nilikuwa na uwezo kutengeneza vitu toka zamani. Then baadaye nikawa napiga harakati za vibarua, kuuza kuni, kuenda kuzisaka milimani na kuuza mjini, kuchoma mkaa, baadaye mambo yakawa magumu, yani nikaona hela nayoipata haikizi mahitaji yangu. Na ndio maana mwanzo nilikwambia nilianza na mtaji wa 100,000, yani huo mkaa nimechoma miezi 6 na bado nina 100,000, miezi 6 napambana kutafuta 100,000. Nikaona hapa sitatoboa maisha. Kwa hiyo nikaanza kufikiria hivi, mimi kutengeneza tu redio, siwezi nikafungua ofisi yangu nikawa natengeneza redio official. Nikajigundua bado sina uzoefu sana kutengeneza redio. Hapo nikafunga safari, nikaomba, nilikopa kiasi cha shilingi 47 kama sikosei, kipindi hicho kwa kakangu anaitwa Rafael Nguvila. Kakangu ambaye mimi yeye ni wa pili kuzaliwa kwenye familia yetu. Akaniazima ile hela, then nikaenda kwa shemeji yangu ambaye alikuwepo Njombe wakati huo. Nilipofika Njombe, huyo shemeji yangu alikuwa ni fundi redio kitambo, ina maana yeye alikuwa na uzoefu, na mimi nikaenda kujazia uzoefu wangu wa ufundi pale. Nikajazia zaidi ya miaka, nilitumia miaka 3 kujifundisha ufundi rasmi, yani nilitumia miaka 3, ila sikujifundisha VETA, nilijifundisha kwa mtu. Then nikarudi tena kijijini, nikapambana na shughuli ya kuuza mapipa. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nauza mapipa. Mtaji niliutolea kwenye mapipa. Lakini kwenye biashara hiyo ya mapipa mambo yakaenda yakaenda, nikaona pia nimeshapata hiki kiasi cha faida ya 100,000, maana mapipa yalikuwa ni ya blaza yangu mkubwa ambaye ndo wa kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo nikawa nauza kiasi kidogo na save hivyo, nauza kiasi kidogo na save. Nilipopata 100,000 ndo nikafunga safari ya kuja Igawa. Kwa hiyo mimi ufundi sikusomea, nilienda tu kuongezea mahala fulani ambapo niko shemeji yangu bila ada. Ni kukaa tu kwenye ofisi yake na kumsaidia kazi na kuangalia nini anakifanya, then na note. Yeah, mwisho wa siku nikawa na mimi najua sasa hata nikienda kufungua ofisi yangu na uwezo wa kuwatengenezea wateja vitu vyao na wakafurahia. Kwa hiyo sikuenda VETA wala wapi, ila ni idea tu ya toka zamani.
Okay. Kwa kawaida hamna shughuli ambayo inakosa changamoto. Kila kazi ina changamoto zake na faida zake. Unaweza ukamwambia mtazamaji ni changamoto zipi ambazo umezipitia mpaka unafika hivi sasa?
Aisee, ni kweli hakuna kazi ambayo haina changamoto. Tena hususan sisi mafundi simu, fundi redio ni changamoto sana. Yaani hii kazi ina changamoto. Kwanza inabidi ujue kuongea na mteja, hata kama umemfanyia sola kiasi gani, ujue kumuendo, ujue kumpokea mteja mpya, ujue kumpokea mteja unamfanyia kazi kila siku, ujue kumpokea mteja ambaye hawaaminiki mafundi maishani mwake. Kwa hiyo hii kazi ina changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni ufundi ambao watu wanakuja wanaelewa kabisa wewe unaweza ukawa muhuni tu, mwizi. Maana watu wengi wanaamini wanaibiwa vitu vyao kwenye vifaa vyao. Kwa hiyo ujue kuongea naye then akuamini, akupe kazi umfanyie. Na ukimfanyia vizuri atakuwa mteja wako wa kila siku, na kama ukimfanyia vibaya, ni kazi yake isipoenda poa, ni huwa inakuwa ni noma sana. Kwa hiyo changamoto zipo. Yeah, napambana nazo.
Okay. Na kipato chako unachokipata kwa siku kinakidhi mahitaji yako au la?
Yeah, kinakizi kimtindo kwa uchumi wa nchi yetu, kimtindo kinakizi, unakula, unavaa, matatizo madogo na solve, unalipa kodi ya ofisi, unalipa kodi ya nyumbani, japokuwa bado hatujafanikiwa kivile, ila kwa hali ya kawaida uchumi wa chini kabisa tumefanikiwa, tunapata chochote kitu.
Okay. Na swali la kizushi, una familia?
Familia ninayo, ijapokuwa sasa sina familia ambayo nimeitengeneza mimi, yani sina mtoto bado, sina mke, lakini majukumu ya kifamilia napambana nayo. Familia ninayo ambayo inanitegemea, lakini sina familia yangu kama mimi kama mimi.
Okay.
Yeah.
Na unamwambia vipi au unamshauri nini kijana ambaye hivi sasa yuko mtaani, hana shughuli ya kufanya, kila siku maisha magumu, mara wamlaumu huyu, mara wamlaumu huyu. Kijana kama huyu unamchukuliaje na unamshauri nini?
Sina cha kumchukulia, labda kidogo tu nimshauri, ila cha kumchukulia sina, kwa sababu maisha kila mtu anapangiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe hata mimi kipindi cha nyuma nilikuwa sina kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hiyo tu kuchukua ushauri wa huyu na huyu, mwisho wa siku unaamua ufanye kitu. Kwa hiyo hata mtu aliyepo mtaani labda nimshauri tu kwamba ni kweli yupo mtaani, lakini huko huko mtaani angalie ni fursa gani yeye anaweza akaifanya kupitia huo huo mtaa akapata chochote kitu, ili mradi tu asilaumu mtu. Maana kulaumu mtu ni vibaya. Mtu utamlaumu nani sasa? Na wewe ndo wewe, kila mtu anapambania maisha yake. Hakuna mtu akuja kusema chukua hiki ufurahie maisha yako yote, hamna. Lazima wewe kama wewe upambane, then maisha yaendelee. Kwa hiyo mtu wa mtaani bwana, mimi namshauri huko huko mtaani aangalie hapa mtaani nini kinafeli, mimi naweza nikafanya nini ili mradi nipate kipato. Yeah.
Okay. Na ofisi yako au biashara yako inawanufaisha vipi vijana wengine?
Vijana wengine wananufaa Inanufaisha kila mtu, sio vijana tu, kila mtu. Mtu ameharibikiwa kifaa chake akija hapa namtengenezea. Kwa hiyo hayo pia ni manufaa, yani kama vile natoa huduma za kijamii. Lakini wapo vijana ambao wamenufaika kwenye hii ofisi na wao sasa hivi wameenda kufungua ofisi zao. Wengine naishi nao hapa, wanapiga kazi nini, kidogo chochote kinapatikana hivyo hivyo. Kwa hiyo ofisi yangu mimi nahisi namnufaisha kila mtu. Labda kwa bahati mbaya kama kuna mtu haimnufaishi, siwezi nikasema nitamnufaisha kila mtu. Wao wote tunaoishi nao wanaonufaika kivyovyote vile ndio wananufaika hivyo hivyo. Kila mtu ananufaika kidogo kidogo hivyo hivyo, tunagawana riziki.
Okay. Kwa ukubwa uliokuwa nao, maana nikitizama hapa ofisi yako imependeza na wewe mwenyewe umependeza, hongera sana.
Asante.
Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuuliza labda cha mwisho, una mpango wa kufungua ofisi nyingine baada ya hii?
Hiyo mipango kila mtu waga nayo ya kutanua ofisi. Ya, na mimi naweza nikasema mipango ninayo, lakini mpaka nione sasa na mudu kufungua ofisi nyingine. Na naweza nikafungua ofisi. Siwezi nikafungua ofisi nyingine wakati naona hii bado haijakidhi yani. Hapa Igawa kuna watu wakiharibikiwa baadhi ya vifaa, tunashindwa kuwasaidia kwa sababu tunafeli, hatuna spare. Ama tunawasaidia kwa kuwachelewesha, mtu unamchelewesha siku nzima, mwingine anamchelewesha siku mbili. Kwa hiyo malengo ya kufungua ofisi nyingine ninayo, lakini mpaka nione nimefungua ofisi ambayo inakidhi huduma zote za zinazohitajika katika hii kazi yangu, then nitaangalia nifungue ofisi nyingine. Yaani tutaangalia, huwezi ukafungua ofisi nyingi nyingi afu zote zikawa zinawatesa watu, wakija kitu hakipo, wakija njoo kesho, njoo kesho kutwa, hiyo sipendi. Mimi napendaga mtu nikitaka kufanya naye kazi nifanye sasa hivi, aondoke sasa hivi, anafurahi. Yeah.
Okay. Na wewe uko unapatikana maeneo gani, na kama mtizamaji anayekusikiliza hivi sasa anataka huduma kutoka kwako ambaye hajui unapatikana sehemu gani, anaweza akakupata atakupataje?
Okay, mimi bwana napatikana mkoa wa Mbeya, ni wilaya ya Mbarali, na nahudumia sana wateja ambao wapo karibu na eneo linaloitwa Igawa. Hapa hii eneo inaitwa Igawa. Kwa hiyo nahudumia wateja wa Igawa, nahudumia wateja wa Ujewa na Ubaruku kidogo, na vijiji vya mkoa wa Njombe vya hapa mwanzoni, Iyai, Soliwaya, Wanging'ombe mle kurudi hapa, kuna sehemu za mipakani mipakani, kuna Mabadaga pia na wateja kidogo, Mlangali mpaka Utulo kidogo na wateja, lakini mimi nahudumia sana eneo la Igawa. Yeah.
Okay, na watakupata vipi kwa mfano kwenye namba za simu au mitandao ya kijamii, au unatumia vipi kuwapata wateja wako kirahisi?
Nahudumia sana maeneo ya Igawa. Kwa hiyo kama upo popote pale maeneo ya jirani na Igawa nataka kufikia ofisi yangu, ukishuka stendi, maana saizi hapa Igawa kuna stendi ya mabasi pale. Ukishuka stendi ya mabasi kama unaenda Mbeya, make sure unakuwa mkono wako wa kushoto. Ila kwa kama umeshuka stendi ya Ujewa, napatikana mkono wa kulia kwenye mnara wa Voda mkabala na hii guest ya Kampala. Kwa hiyo ukiulizia guest ya Kampala na mimi nipo pembeni yake tu hapo. Na mawasiliano ya namba za simu napatikana kwenye namba ya simu ya 0742 05 63 49. Hiyo namba napatikana kwenye mitandao yote ya social network, ipo hiyo namba. Na Facebook, Instagram, na jina langu naitwa Nico Nico. Ukisearch Nico Nico ukiona picha hii ya uso wangu unaona mtazamaji, basi hiyo ndo akaunti yangu nayoitumia. Tunaweza tukawasiliana huko tukafanya kazi.
Okay, una nini cha ziada cha kumwambia mtazamaji?
Cha ziada cha kumwambia mtazamaji, tusupport Asili Yetu TV, tuingie kwenye channel yao ya YouTube, tusubscribe. Pia Asili Yetu TV bwana inatusaidia kama una sherehe, una happy birthday, una harusi, una kitu chochote kile, unataka kushuti video, picha kali, Asili Yetu TV wako safi sana.
Asante sana. Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji ambaye umefuatilia kipindi hiki cha Harakati na Vijana. Kijana Nico mtanashati sana kama ulivyomuona, na amekuelekeza ni vipi alianza na ni vipi ananufaika na shughuli anayoifanya. Basi ndugu mtazamaji, na kuomba wewe ambaye uko nyumbani una shilingi 200 yako, kama ulivyomsikia Nico alianza na shilingi 100,000 tu. Basi na wewe mama, dada, kaka, kijana unaweza ukaanza kwa kuuza vitumbua, ukauza kuni kama alivyofanya Nico, na maisha yanaendelea. Tutapunguza hizi kidogo lawama za kuwalaumu watu, lakini Pia umejifunza mengi kutoka kwake, pamoja na ugumu wote wa maisha, lakini amekushauri pia usikate tamaa. Basi tumefika tamati ya kipindi chetu hiki cha Harakati na Vijana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Loveness Love. Nyuma ya kamera niko na Tuli Thomas kwa picha kali, picha bomba. Kama ulivyosikia tunashuti maharusi, tunafanya vitu vingi. Tembelea YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Asili Yetu TV. Karibu tena, karibu na tena.